Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Klabu ya Young African Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha kocha mpya wa klabu hiyo raia wa Tunisia, na kama nilivyokuletea takwimu before kuhusiana na kocha huyo, hatimaye naye kocha huyo akawa amesainiwa ndani ya klabu ya Yanga, na kocha huyo ameweza kusainiwa ndani ya Yanga takriban mwaka mmoja na miezi 6. Na kocha huyo jina lake kama anavyofahamika ni Nasreddine Nabi, aliyewahi kutumikia vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Al Merrikh ya Sudani, klabu ambayo tumeshuhudia katika kundi A ikishikia nafasi ya mwisho katika kombe la klabu bingwa Afrika. Japo halikuwa dhumuni langu kuzungumzia kuhusiana na timu hiyo ya Al Merrikh, lakini leo nikwambie kwamba kama unavyofahamu kila kocha huwa ana mipango yake, lakini pia kila kocha huwa ana kikosi chake cha kwanza. Tulishuhudia kikosi cha Cedric Kaze, kikosi chake cha kwanza, lakini pia mara baada ya kufurushwa Cedric Kaze tukaja kuona na Juma Mwambusi naye akiwa na kikosi chake. Tukianzia kwa Cedric Kaze, alikuwa na kikosi, lakini Juma Mwambusi akaja kubadilisha kikosi. Kitu cha kwanza alitengeneza mazingira ya kwamba hakuna mchezaji ambaye ana namba ya uhakika. Kwa hiyo yule ambaye ataweza kujituma uwanjani na kufanya vizuri kabisa ndiye atakayeendelea kupata nafasi, na mchezaji ambaye ni mzembe mzembe hawezi kupata nafasi katika kikosi cha Juma Mwambusi. Na Yanga wakamtambulisha kocha mpya siku ya jana, na kocha huyo kama ambavyo nimekuletea takwimu, na ni kocha mzuri na ni kocha ambaye ameweza kuvifundisha vilabu vikubwa na ana CV kubwa. Naye moja kwa moja ametengeneza kikosi chake cha kwanza. Kumbe kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa anaifahamu Yanga, alikuwa ashafuatilia, na kabla ya kusaini mkataba na Yanga aliweza kupewa majina ya wachezaji na akafuatilia mchezaji mmoja badala ya mwingine, naye ametengeneza kikosi chake cha kwanza. Najua utakuwa unapenda kujua kikosi cha kwanza cha kocha mpya Nasreddine Nabi raia wa Tunisia ni kipi. Nitaomba nikusomee mchezaji mmoja badala ya mwingine ili ujue wanaopatikana katika kikosi chake cha kwanza na anatumia mfumo gani, mfumo wake wa ushindi, ili Yanga Sports Club mechi zilizosalia waweze kupata ushindi. Na tukiangalia siku ya Jumapili, Yanga Sports Club wanaenda kuvana vikali dhidi ya wanalambalamba Azam FC, na Yanga wanahitaji point 3 ili waendelee kujihakikishia nafasi nzuri katika msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania, na huku wakiwa vinara. Wamecheza michezo 26 na wakiwa wamekusanya pointi 57, ndio vinara, wakifuatiwa na Simba ambao wameshiriki michezo 23 na jumla ya pointi 55. Yanga na Simba wanazidiana pointi kadhaa. Kwa hiyo nisikucheleweshe, moja kwa moja nikusomee kikosi cha kwanza ambacho atakuwa anakitumia Nasreddine Nabi. Goalkeeper namba 1 atamtumia Metacha Mnata. Tulishuhudia kwa Mwambusi alitumika Farouk Shikalo, lakini kwa Nasreddine atamtumia Metacha Mnata. Upande wa mabeki naanza na beki namba 2. Beki namba 2 kama kawaida atatumika Kibwana Shomari. Beki namba 2 uwezo wake unafahamika, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kulinda, lakini pia ana uwezo wa kuzuia mashambulizi na kuhakikisha goalkeeper namba 1 wa Yanga anabaki salama. Lakini pia tunakuja upande wa beki mwingine wa kushoto, beki namba 3 hapa ni Yasin Mustafa, na kwa sasa anasumbuliwa na majeraha, lakini katika kikosi cha kwanza cha Nasreddine ataanza Yasin Mustafa upande wa beki wa kushoto. Lakini tuliona kwa Mwambusi alitumika Adeyum Saleh. Adeyum Saleh ndiye aliyetumika kwa Mwambusi, japo Yasin Mustafa alikuwa na injury. Mabeki wa katikati watabaki wale ambao tumewazoea siku zote aliyokuwa akiwatumia Cedric Kaze. Tunakuja beki namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Uwezo wake unafahamika kabisa, ni moja ya mabeki ambao wanafanya vizuri, na tulishuhudia mchezo kati ya Yanga Sports Club na Gwambina akiwapatia Yanga bao la pili. Huku pia upande wa beki namba 5, huyu ni fullback, lakini pia the team captain atabaki yule yule Lamine Moro. Uwezo wa Lamine Moro unafahamika, naye atatumika na kocha huyo Nasreddine Nabi. Tunakuja upande wa viungo. Viungo tutaanza na viungo wawili. Viungo wawili hawa ambao wanasaidia safu ya nyuma, safu ya ulinzi ili iweze kuwa imara, huku pia wakipeleka mashambulizi mbele. Kiungo wa kwanza ni kiungo namba 6. Kiungo namba 6 atatumika Mukoko Tonombe. Tunafahamu uwezo wa Mukoko Tonombe, anacheza, ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kushambulia, lakini pia ana uwezo wa kuzuia mashambulizi. Anaweza kunusa hatari, lakini pia ana uwezo wa kukata shambulizi lolote ambalo linaenda kuanza. Lakini pia tunakuja kiungo namba 8. Kiungo namba 8 kazi yake inafahamika, ni kiungo ambaye naye anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kusaidia kiungo mkabaji, na hapa atatumika Carlinhos. Carlinhos kuna watu wengine wanamuonaga kama hana nguvu hivi, lakini ana pasi ambazo zinakuwa na uhakika na uwezo wake unafahamika. Kwa hiyo Carlinhos atacheza kama kiungo namba 8. Tunakuja upande wa mawinga. Hapa kwanza nikwambie mfumo ni 4-4-2. Ndio mfumo huo anapenda kuutumia. Ni mfumo ambao huwa ni mzuri kwa sababu ni mfumo ambao unajilinda lakini pia unashambulia. Anatumia double striker lakini anatumia viungo wanne katikati. Lakini kama timu ikiwa inashambulia, wale mabeki wa pembeni wanaweza kucheza kama mawinga, alafu wale ambao wanakuwa ni mawinga, yani wale viungo ambao wanacheza wakishambulia huku wakilinda, wao wanaelekea katika zoni ya ufungaji. Kwa hiyo inatengeneza shape fulani hivi, washambuliaji au viungo wanakuwa wengi katika box la mpinzani, kitu ambacho kinaweza kupelekea mchezaji yoyote anakufunga bao. Tunakuja upande wa namba 11. Namba 11 hapa atatumika Tuisila Kisinda. Tunamfahamu Tuisila Kisinda aka TK Master, ana spidi sana. Yaani huyu akishika mpira mabeki lazima wachuchumae. Yaani ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kucheza. Yeye atacheza kama winga wa kushoto, lakini pia akirudi kutengeneza shape kama kiungo. Pia tunakuja upande wa namba 10. Namba 10 atacheza Ntibazonkiza. Tunafahamu uwezo wa Ntibazonkiza, tukiachana na mambo mengine ambayo yameweza kuendelea na nini, lakini Ntibazonkiza anafahamika vizuri. Ntibazonkiza atacheza kama namba 10. Ntibazonkiza uwezo wake ni mkubwa sana, ana uwezo wa kushambulia na ana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo Ntibazonkiza atacheza kama namba 10. Tunakuja upande wa namba 7. Namba 7 atacheza Deus Kaseke. Deus Kaseke nadhani tunafahamu uwezo wake. Deus Kaseke ana uwezo wa kushambulia, Deus Kaseke ana uwezo wa kulinda. Kwa hiyo Deus Kaseke ataweza kucheza kama namba 7. Lakini kwa Deus Kaseke hapa ana uwezo wa kutumika Ditram Nchimbi, lakini kocha atamtumia zaidi Deus Kaseke. Huku pia tunakuja upande wa namba 9. Namba 9 watu wengi watakuwa wanajiuliza namba 9 atakuwa ni nani? Namba 9 kocha atamtumia Michael Sarpong. Michael Sarpong, hapa naomba tuelewane kidogo. Michael Sarpong ana uwezo mkubwa. Kwanza ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kumiliki mpira na ana uwezo wa kugombania mipira ya juu. Ana uwezo wa kukabwa na mabeki wawili hadi watatu, na mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kukabwa na wachezaji wawili hadi watatu inafanya timu pinzani wasianzishe shambulizi kuanzia nyuma, kwa sababu kama wakianzisha shambulizi wanamfanya yeye ambaye ni top striker aweze kupata nguvu ya kuweza kuelekea katika zoni ya ushambuliaji au zoni ya ufungaji, na ni rahisi yeye kufunga mabao. Badala ya Kuba atatumika Michael Sarpong. Hicho ndo kikosi cha kwanza cha Nasreddine Nabi ambacho atakuwa anakitumia katika michezo tofauti tofauti, na tukiangalia anaanza na Azam siku ya Jumapili, japo kuna baadhi ya wachezaji ambao nimewataja huenda wakakosa kwa sababu ya sababu mbalimbali, lakini kikosi chake cha kwanza ndo hicho ambacho atakuwa anakitumia kwa ajili ya ushindi. Unakizungumziaje kikosi hicho, lakini pia na mfumo wake wa 4-4-2, unahisi mbele ya Azam lakini pia na timu nyingine utaweza kuisaidia Yanga kupata matokeo? Na tukiangalia Yanga Sports Club wamebakiza michezo ambayo sio mingi sana, wamebakiza michezo 8 tu, wamebakiza michezo 8 ili waweze kumaliza ligi ya Vodacom Tanzania. Una yapi kuzungumzia kikosi hiki, lakini pia na takwimu au CV ambazo tayari ushazipata kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment in comment section. See you next. Bye bye.